Ziwaudhi maadui asipenda penzi letu. Nataka niwe na wewe milele, nataka niwe na watoto baby.
Hiki nini? Nakuuliza wewe mwanamke, hiki nini?
Nikuulize wewe, hiki ni nini? Kwa sababu hiki unachoniuliza kuhusu hicho nimekiona kwenye mfuko wa suruali yako. Halafu unauliza hiki ni nini?
Yaani mtoto fundi. Yaani mtoto unajua. Eh? Umenipa mambo moto moto ambayo sijawahi kuyapata.
Wewe si una mke wewe? Anashinda kupatia vitu vitamu kama hivi. Au ndo unanichora?
Hapana kipenzi changu. Mimi sikuchori. Yaani mtoto umeninyumbulisha. Umenyumbulika. Umeenda huku, umerudi huku, umeenda huku, umerudi huku. Wewe. Kama mtoto fundi utakuja kuniupa mimi. Sema nini? Ngoja basi mimi nikajimwagia maji chapo chapo na zangu maskani.
Tayari. Unamwahi huyo kinyago wako. Na mimi unaniachaje?
Punguza wivu bwana, sawa? Nakupenda wewe tu. Tabasamu basi kidogo. Tabasamu. Ngoja basi mimi nikaoge mara moja.
Wewe umeoga umenawa?
Kipenzi changu. Mimi nikae bafuni muda wote nimekuwa wa kike mimi.
Okay, tutawasiliana.
Sawa kipenzi.
Huna jibu la kunipa juu ya hiki kitu, si ndio? Halafu nataka mimi ndio nitoe jibu juu ya hiki kitu. Umeamua kunidhihirishia kwamba wewe ni kidume, si ndio Shabani? Umeamua kunionyesha dharau. Mume wangu, kupenda kwangu kote huku na kukupa kila unachokitaka. Lakini Leo unaleta uchafu nyumbani kwangu kweli? Ama kweli nimeamini kuku wa kienyeji ni kuku wa kienyeji tu. Hata umpe chakula kiasi gani, ni lazima atatoka nje kwenda kuchakula majalalani huko. Niache msishike huko. Mwangalie vile.
Mke wangu.
Toka hapa. Isabella.
Aviola, umefanya ujinga gani? Umefanya pumbavu gani Aviola?
Mimi nimefanya nini? Shinda kunitafutia sababu ili mimi na wewe tuachane.
Nisikilize wewe mwanamke. Tena nisikilize kwa makini sana. Ukiachana na mke wangu, sina mwanamke mwingine yote nje zaidi ya kwako wewe. Juzi tumekuja hapa tumefanya kile tulichokifanya. Sasa ukaona itoshi, ukachukua zile kondomu tulizozitumia na ambazo hazijatumika kuelekea kwenye mfuko wangu wa suruali. Ulikuwa na maana gani?
Oh. Ni kweli niliweka kwa sababu nilikwambia uachane na mke wako, haunielewi. Nimechoka kuitwa mchepuko. Nataka na mimi unioe. Na hiyo ni trailer tu. Nitahakikisha mnaachana na mimi kwa mama watoto wako.
Sawa, lakini
Lakini nini? Usichokijua, mimi na huyo unamuita mke wako, sisi ni marafiki. Tena zaidi ya sana. Kama unataka nikamwambia ukweli sema.
unasema nini Aviola?
Kama ulivyosikia, just for you. Tunaendelea na mapenzi yetu au nikatoe siri?
Kwani wewe na mke wangu mmejuana lini?
Oh. Unataka kujua niko familia na kigago lako? Utajua tu. Ila tambua namfahamu A to Z na ninamchukia. Hata yeye ajui kama namchukia kiasi kama hiki.
Nisikize kwa makini sana. Tena tega sikio lako. Aviola, sitaki ufanye ujinga wa aina yoyote tena. Na hilo swala lisije ikajirudia tena. Maana nampenda sana mke wangu Isabela.
Mbona kupendana? Nitahakikisha mnaachana. Mimi napigania penzi langu. Malipo ni hapa duniani, mbinguni kuhesabiwa. Kupendana, kupendana mtakuwa nyinyi. Unaumwa kweli wewe. Yaani hapa lazima tu urudi.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Nimefua we. Nakuja kukuta kwenye suruali kama kuna kitu kimevimba. Kama karatasi hivi. Nikahisi labda leo mume wangu amesahau hela kwenye mfuko humu. Lakini kuingiza mkono kutoa, nilichokutana nacho shoga yangu. Nilichoka yani.
Ulikuta nini shoga yangu? Mbona unanitisha?
Wala sikutishi. Hivi unajua nimekutana na kondomu tena ina uchafu ndani. Na sio uchafu tu. Kuna ambayo ametumia, zingine hajazitumia. Nililia, nililia. Mpaka hii ndoa naiona chungu shoga yangu. Yaani mwanaume ni mchafu sijawahi kupata kuona. Leo mama kunirudia na udhibitisho kwamba yeye ni kidume analetea uchafu ndani.
Pole, sasa ukafanyaje?
Nitafanya nini mamangu? Nimeamua kujikaza tu, nikazichukua, nikaenda kuziweka sehemu nyeupe ili akija azione, ajue kabisa nimegundua alichokifanya. Halafu nione yeye anasemaje.
Naye alirudi akasemaje?
Ana hata la kusema sasa. Haibaki tu anashangaa, yani nina hasira. Nina hasira.
Pole sana shoga yangu. Na ndio maana mimi sitaki kuolewa kwa sababu hizi hizi. Yaani baada ufurahie uba unaanza kukaa ndani unaanza kulia. Yaani wanaume hawalizikagi, ndio walivyo. Ushauri wangu uachane naye tu. Na hivi hauna mtoto, ufanye tu mambo yako mengine.
Sawa, ila du. Kwenye kuachana hapo. Ila jua nampenda sana mume wangu. Ni kweli naumia. Shosti naumia. Lakini nikikumbuka mahaba yake nachoka na wala sielewi nifanye nini. Ila sawa, asante kwa ushauri wako.
Ah, okay. Basi mimi kwanza niwaigengeni.
Wewe una haraka. Subiri basi nipike chochote upate kula. Mbona unawahi kama una ndoa na wewe?
Jamani, ninapopenda mimi kuingia kwenye ndoa, hujui tu. Mimi mwenzako nitavumilia kila kitu.
Haya mwenzangu, karibu kwenye majozi ya ndoa.
Okay, baadaye.
Haya mwaya, baadaye shogangu.
Shogangu.
Niambie Eliza mzima?
Mzima siwe huko.
Ah, mimi majanga tu rafiki yangu. Sasa
Eh,
ukipata muda nataka baadaye uje hapa nyumbani tuongee kidogo.
sawa nitakuja.
Uje maana dana majanga rafiki yangu wewe, yani acha tu.
Eh, wewe tena ngoja nitakuja.
Haya usikose basi.
Aya.
Haya bwana.
Isabela. Isabela mke wangu. Tafadhali mke wangu, naomba ugeuke tuzungumze. Isabela mama.
Jamani Shabani. Hivyo mwanangu mbona msumbufu sana hivyo? Kwa nini unapenda kunisumbua lakini kwenye usingizi wangu? Unajua kama usingizi ni starehe.
Isabela mama wangu. Nimezidiwa sana.
Sasa kama umezidiwa, si uende kwa malaya wako na kufanyaga uchafu. Nenda kameza shida zako kwa malaya wako, si unakuja kunisumbua sumbua mimi hapa mimi. Ah.
Sio hivyo kipenzi changu. Niliteleza tu mwenzio.
Nimekwambia hivi, ukitaka tuelewane mimi na wewe Shabani, uniambie ule uchafu ulitumia na nani? Ni mwanamke yupo unafanya naye ujinga huo? Sitaki unisumbue Shabani.
Tafadhali, naomba uwe na huruma dhidi yangu.
Jamani. Lala wewe. Lala wewe. Sasa kama unaona mimi nafaidi kwenye kitanda, lala wewe. Sawa? Mimi nikalala kule chini. Si unaona nafaidi sana kitandani kwako hapa? Sitaki usumbufu. Sitaki usumbufu. Na usiniguse. Unajua usiniguse. Usiniguse. Nikukaa akilini wewe. Malaya kubwa.
Wa Shabani, mbona kama upo sawa familia? Vipi kwani?
Yaani mwanangu kweli siko sawa kabisa yani.
Ushaanza sababu zako. Pesa za watu
Wewe achana naye, anaendekeza mapenzi huyo. Mimi sinamjua.
umeona eh? Pesa za watu umekula wote, leo nataka kuleta sababu zako hapa.
Wewe mwanangu sikiliza mwanangu Pablo. Sawa? Mimi leo tuna miaka mingapi toka tuanze kufanya kazi pamoja? Yaani siku ya leo hii kusema kwamba mimi siku zangu sawa, kusema kwamba unasema mimi nakimbia kazi. Eh? Nisikilize mwanangu, hapa nipo na majanga kinoma yani.
Majanga gani hayo?
Ya. Yaani mwanangu hapa nilipo naona kabisa naenda kuivunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Sijakuelewa una maana gani kusema ndoa unataka kuivunja kwa mikono yako mwenyewe.
Ya, mimi nakwambia unakaa unamsikiliza Samu mshamba huyo. Yaani mwanangu umesikia? Mimi niko hapa sijakuchana jamaa.
Sawa? Juzi kati hapa mwanangu nilikuwa na mchepuko wangu. Najua uko hujui kama mimi na mchepuko, nilikuwa na mchepuko wangu. Mtaa kati hapo. Ilikuwa majuzi. Nikaenda zake kwake yule demu. Mimi kama kawaida yangu, nimekula vitu vyangu, kula mzigo, kula mzigo, kula mzigo. Umeona amenitoa kutu vya kutosha. Dakika za mwisho nikamwambia mama mtu ngoja mimi nikaoge. Hii ni wenzangu maskani.
Ehe.
Alichoniambia sasa. Sawa, wewe nenda kaoge. Unamwaga kinyago wako. Mimi nikachukulia hize. Nimeingia zangu bafuni nimeoga. Umeona? Ile narudi. Nimevaa nguo zangu kama kawaida mzangu maskani. Kumbe nikopo yeye sasa amechukua kondomu akaweka wapi kwenye mfuko wa suruali yangu.
Kwa baba hilo tatizo jingine. Ehe, kwa hiyo kawaje sasa?
Wa shemeji yako kama unavyomjua yani. Ni mtu mmoja wa usafi kinoma. Mimi sina hilo walile kwa sababu nilikuwa sijui kama kwenye ule mfuko wa suruali kuna kondomu. Si unajua? Kachukua zile nguo chafu akaenda kuzifua. Ile kuzifua ndo kazikuta hizo kondomu zipo mule kwenye mfuko wa suruali. Kwa hivi ninavyokuambia mwanangu, ndo yangu iko matatani. Huko nyumbani hapakaliki. Wife anawasha moto kinoma yani.
Da. Baba hapo una kipengele. Hicho ni kipengele kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wewe kwa wewe Shabani, wewe umefikiria nini?
Hapa naona jamaa wanazidi kunichanganya. Au kiniambia mimi nafikiria nini? Sawa, nisinge kushirikisha wewe jamaa wangu. Sawa? Hapa mimi nishawaza kusema kwamba kila kitu, lakini naona sipate majibu yanayoeleweka. Sina chochote ninachokifikiria. Alafu kiniuliza kwamba mimi nafikiria nini, unazidi kunichanganya.
Wa baba. Mimi hapo cha kukushauri. Umeona bwana Shabani, mimi cha kukushauri mimi. Achana na mchepuko. Unajua ukishaachana na mchepuko, huyu mchepuko atakienda kutoa siri. Kwanza mke ni mke tu, haya mambo mtazuzana, lakini mwisho wa siku itafika mambo ataisha.
Umesikia nini mwanangu Pablo? Hilo wazo mimi nishaliwaza kabla kwako wewe. Ndio mpaka nakwambia mimi nachanganyikiwa. Mimi siku ile ile kwanza wifi aliponiwashia moto, mimi nikatoa mguu wangu mpaka wapi? Kwa huyo mchepuko. Nikamchana wewe, nikamwambia wewe, mimi mazoea na wewe sitaji kwa sababu siku ile umenifanyia kitu cha tofauti. Wewe zekanike kuna mtu usitumia mimi na wewe, alafu kachukua kwa kwenye mfuko wa sura yangu kwa na maana gani? Akanijibu tu kirahisi kwamba anataka mimi niachane na mke wangu.
Ili abebe nafasi au?
Oya, hivi ninavyokuambia akasema kwamba nikija kumwacha anamfikishia mke wangu kama alivyo. Sasa hapa akishamfikishia mke wangu kama alivyo, yaani sasa tunajitengenezea bomu ambayo inaenda kunilipukia mimi mwenyewe. Alafu kama unavyojua mwanangu, mimi mke wangu nampenda kinoma yani.
Da. Pole sana bwana Shabani. Sema ngoja tuangalie namna kuja kuongea na Shemu Isabela.
Mwanangu utakuwa umefanya la maana sana. Maana hapa nilipo nimeshachanganyikiwa kabisa. Ukija kuzungumza naye, mara mimi najua mke wangu anakuamini sana.
Umeona eh?
Fanya hivyo mwanangu, utakuwa umenisaidia.
Hiyo imeisha.
Sema nini? Mwanangu mimi kuendelea na kazi hapa naona siwezi kabisa. Maana akili yangu haipo. Yaani haipo kabisa.
Imeisha, sema tupiganishe, ngoja tupiganishe.
Bali nilikuwa mimi zangu maskani, badilike zangu maskani.
Haina noma bibi. Wasam. Hansi. Da, njoeni kwanza wanangu. Mwentu Shabani na matatizo wanangu.
Shida nini mwanangu?
Matatizo gani tena?
Changamoto kwenye ndoa yake. Si unajua? Kwa hapa nitakiwa tufanye juu chini tuende tukaongee na Shemu Isabela.
Oya kweli hapo mwanangu sahihi.
Da, simuona kabisa hapa yupo sawa kaondoka.
Kwa hiyo ndio hivyo shogangu. Nimemwambia humu ndani hapatiwi unyumba, hapikiwi, hakuna cha salamu. Akitaka amani mimi na yeye iwepo humu ndani. Nimeshamwambia anitajie ni mwanamke yupi anayetoka naye huko nje. Hapo amani itakuwepo, vinginevyo hakuna kitu kinaendelea hapo.
Shoga yangu, ndo maana mimi nilikushauri uachane naye. Wanaume ndo walivyo, hawalizikagi hata kidogo.
Leo tungejua nina hasira naye. Unajua nina hasira? Yaani nina hasira. Wewe niache tu.
Nilikuwa napita tu nijue hali yenu kama mlishayamaliza. Sasa kama bado, kweli kazi ipo. Basi mimi ngoja nikuache, maana shemeji naona ameshafika.
Sawa bwana, baadaye.
Haya.
Haya poa.
Isabela. Isabela.
Kuitana kama hivyo.
Sasa mke wangu, nimerudi kazini nimechoka. Naita sauti mbili huko hapa. Naingia ndani, naangalia chakula kwenye hotpot hamna. Maji ya kuoga hata kunitengea hujanitengea.
Hivyo mwanaume ni unajizima data au kitu gani? Eh? Ina maana unataka kuniambia umeshasahau sheria tulizojiwekea humu ndani, si ndio? Kwa hiyo una njaa. Jiko lile nani, unga ule pale, mchele ule pale, dagaa lile pale na unga wa karanga uko pale. Jiko la gesi la kutaka kupikia pikia. Hutaki majiko ya mkaa yale pale, mkaa ule pale kwenye kiroba. Kapike. Sawa? Kwanza hebu nipishe huko mimi.
Kwa hiyo baby, tutafanya kuhusu swala la kodi. Unatoka nimekwambia naona upo kimya.
Sawa, nakumbuka. Lakini wewe mwenyewe kabisa si unajua mimi maisha yangu ya kuungaunga. Ila nitamlipa tu, usijali.
Mimi sitaki nitie hiyo aibu. Mwenye nyumba anapiga sana simu kila siku. Tutapeana wapi utamu?
Na kuahidi kesho mapema kabisa namtumia pesa yake, sisi tuende kula raha zetu.
Kweli wewe, ndio maana nakupendaga Pablo wangu.
Yeah.
Alafu baby, nakwambia kitu.
Niambie malaika wangu.
Yaani leo asubuhi wakati naamka, nikajisikia ovyo ovyo. Yaani nikawa natamani kula nyama choma na limao nyingi. Ndio hivyo. Nikaona hali sio ya kawaida. Nikaenda zahanati kupima. Nikaambiwa na ujauzito. Kwa suni tu utaitwa baba. Na kama unavyojua, tuna muda sasa hivi hatutumii kinga. Nikisema tutumie kinga wanasema huwezi kula ndizi na maganda au upate ladha.
Naomba nisikize wewe mwanamke. Tena nisikize kwa makini. Nishakwambia toka muda kuwa makini. Mimi sitaki kuwa na mtoto. Maisha yangu yenyewe bado sijaweka sawa. Leo unaniambia habari gani za kijinga hizo?
Jamani, Pablo mwenyewe mshahidi. Ulikuwa unakataa kutumia kinga. Leo nikatalia ujauzito. Mimi nimpelekee nani jamani, lakini usinifanyie hivyo.
Na tena ukiendelea kuniambia ujinga wako, nitakupiga mpaka usahau jina langu.
Jamani, Pablo usinifanyie hivyo.
Nyau wewe.
Pablo usinifanyie hivyo. Sasa mimi kwa sababu nini hapo? Pablo. Unajua mimi ile wakati naamka nikajisikia ovyo ovyo. Nilikuwa natamani kula embe bichi, pilipili na kachumvi. Unajua dalili nini hiyo?
Usitaki kuniambia kwamba imeshatiki.
Ndio hivyo, mimi ni mjamzito.
Kwa hivi punde naenda kuitwa baba mtu.
Ndio, mimi ni mjamzito. Jamani.
Kweli. Unajua nini kipenzi changu? Cha kwanza na furaha sana, tena furaha kubwa sana. Cha kwanza umeniheshimisha. Sawa, na mimi natamba kuwa baba mtu saizi. Sema chochote unachokitaka kutoka kwangu na kutimizia kwa wakati kipenzi changu.
Kweli mami.
Yeah. Niambie.
Kama hivi unavyojua, nikishakuwa kwenye hali kama hii hapa, namisi sana uwepo wako, hasa ukiwa mbali. Kuna vitu nakuwa nakosa, kama unavyojua mtoto anamtaka baba yake. Alafu unatakiwa umwache Isabela. Ndio hivyo kipenzi, sasa unaishi na mtu una mwaka naye watatu sasa hivi, hajawahi kukuletea mtoto, unalala naye usiku mzima, hata kushikia tu ujauzito hataki.
Nimekuelewa kipenzi changu. Kwa kuwa umejua namna kuniheshimisha. Talifanyia kazi hilo.
Mpaka lini nitakufanya sasa hivi?
Kipenzi changu, si unajua kwamba yule nimeshamuoa. Siwezi nikakurupuka tu. Ila usijali kuhusu hilo. Nalifanyia kazi hivi punde tunaenda kuwa madha mjengo. Sawa, mimi mwenyewe sipendi kuona mwanangu ana sipendi kuona mwanangu mimi akiteseka. Sitaki kuona mwanangu akikaa mbali kabisa na mimi. Sawa mami. Nakupenda.
Alafu kingine baby,
Rebecca Mahabub.
mimi nataka kula embe.
Embe tu. Sio kingine, ni embe tu.
Sasa usijali, nipe dakika. Kwanza sio dakika moja, nusu dakika. Nakimbia chapo hapa gengeni ndo kuchukulia. Sawa mamangu.
Embe bichi lakini.
Usijali kuhusu hilo. Yaani hilo usijali limeisha. Sawa mamangu.
Sawa. Ukisahau pilipili sili.
Umeanza kudeka nayo na usijali kuhusu hilo mamangu, sawa? Ngoja basi nikimbie chapo nikakuchukulia, sawa?
Sawa.
Hivi Isabela mke wangu, haya maisha tunaishi ndani kama wachawi, tutaishi hivi mpaka lini? Eh? Yaani hakuna hata siku moja, sawa, kuletewa kesi. Bwana Shabani, mtoto wako huku amemwaga chakula. Shabani, mtoto wako huku kampiga mwanangu. Hakuna. Huu mwaka wa tatu mke wangu. Tutaishi hivi mpaka lini?
Sawa mume wangu, naelewa raha ya nyumba siku zote ni watoto. Kwanza Mungu mwenyewe atakapotupa kibali tutapata tu mtoto mume wangu. Eh? Lakini pili, hebu angalia maisha tunaishi mume wangu sasa hivi. Sisi wenyewe tu kujipata tujajipata. Huyu mtoto akija huoni kama majukumu yanaongezeka?
Hivyo mwanamke, unajisikia kwa unachokizungumza? Eh? Siku zote Mungu anapokupa watoto, Mungu anapokupa familia, lazima akupe njia au namna ya kupata riziki kwa ajili ya kuwalisha familia au watoto. Eh? Na pia Mungu huyo huyo humpa mtu mwenye nia na mwenye uhitaji. Mimi na nia na na uhitaji. Wewe huna nia na uhitaji kuwa na mtoto. Unge
Usiseme hivyo mume wangu. Mimi naelewa Shabani. Hata mimi natamani sana kuitwa mama. Natamani hata haya maziwa yangu nikamate nimpe mtoto wangu anyonye. Lakini nashangaa mimba sipati. Eh? Kama mechi tunacheza, wote tunacheza vizuri tu. Ila mimba sibebi. Eh? Ila mimi nilikuwa na wazo mume wangu.
Wazo gani hilo?
Nilikuwa natamani twende hospitali tukapime. Alafu tukishapima tutajua nani mwenye shida. Kwa sababu wewe muda wote unaweza kuwa unanilaumu mimi, unanilaumu. Kumbe shida unayo mume wangu. Kwa hiyo twende tukapime tu.
Hivyo mwanamke, umekisikia unachokizungumza? Eh? Akili yako ina akili kweli? Mko kwenye akili? Sina kuuliza. Akili yako ina akili kweli?
Sasa unaenda wapi?
Nisikilize wewe mwanamke. Sawa? Tena nisikilize kwa makini sana. Mimi sina matatizo. Eh? Mimi leo kuniambia mimi na matatizo? Hivi ningekuwa na matatizo kweli ungekuwa unalia vilio vya furaha ndani kila siku? Eh? Kwa leo unaambia mimi na matatizo?
Sijasema hivyo Shabani, nielewe basi. Nimesema tukapime tujue shida nini.
Wewe mwanamke, natoa huu mguu hapa. Naenda huko napoenda. Nikirudi hapa nisikukute.
Shabani.
Shabani nini? Nimeshakwambia nisikukute hapa, pumbavu wewe.
Shogangu, vipi, mbona upo hivyo? Alafu shemeji nimekutana naye huko winja winja, kaka fumania. Shida nini? Usalama upo?
Usalama unatoka wapi Eliza? Hivi unajua Eliza, ndoa yangu naiona kabisa inavunjika, inabomoka. Yaani unajua mume wangu tunagombana humu ndani kila inapoitwa asubuhi. Anahitaji mtoto. Ugomvi mkubwa ni mtoto. Kila siku mtoto mtoto, na yeye wimbo umekuwa ni mtoto. Sasa mimi nawaza Eliza, kama kunengeneka mimi nanengeneka naye vizuri tu. Kila akitaka, hata akikuta mume wangu naosha vyombo, akiniambia tu mke wangu nataka, mimi naosha vyombo naenda kumpa. Lakini mimba si baby. Unaona? Najiuliza shida ni nini Eliza? Na ndio maana nikasema nikupigie simu rafiki yangu uje unishauri. Maana mimi sielewi, ndoa yangu unajua inaanguka Eliza.
Sasa ulivyokaa na wewe mwenzio mkashauriana, mmefikia wapi?
Tuongee nini? Ugomvi ndio huo, ndio maana nikakuita wewe unisaidie. Nifanye nini mama? Mimi na yeye tunagombana tu. Mtoto na yeye, mtoto na mimi, mtoto na yeye, mtoto na mimi.
Sasa sikiliza, mimi na wazo. Unaonaje twende kwa mtaalamu akakupe dawa za kienyeji ili utumie?
Hii Eliza.
Sikiliza nini?
Ganga tena. Eliza, mimi hayo mambo sijawahi kufanya shogangu. Yaani sijawahi tumia madawa ya aina yoyote. Unaona?
Mimi mwenzako ni Mungu na mimi, mimi na Mungu. Mimi na Mungu, Mungu na mimi. Alafu kitu kingine Eliza, toka lini mganga kaumba mtoto? Yaani naenda kwa mganga nipate mtoto. Hivi watakuwa ni mtoto kweli? Maana mganga mwenyewe kaumbwa na Mungu. Sasa mimi ila mimi sielewi Eliza wewe.
Aya, ngoja tusubirie Mungu pengine atakusaidia.
Usiseme pengine Mungu ni muweza. Ipo siku na mimi nitaitwa mama, pengine hiki kilindio hichi nitafuta machozi. Ila Eliza, unajua shida nyingine sijawahi kukwambia. Unajua hivi visa vyote mume wangu ananifanyia kwa sababu kuna siku nilikuwa nafua nguo zake majuzi hapa. Yaani nilichoka.
Sasa hapo akili kichwani kwako. Mume wako atakuwa na mambo ya chini chini. Aya, ngoja mimi niondoke maana nimeacha kazi za watu huko. Nikasema ngoja nije nisikilize. Isabela, baadaye nitakuja.
Haya sawa rafiki yangu. Haya.
Aya, poa.
Nashukuru sana.
Aya.
Sisi tunaishi kama familia, umeona?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo tatizo la moja, tatizo letu sisi. Umeona? Tatizo hili lilomkuta Bwana Shabani. Inatakiwa tulisolve, tujue namna gani tunalikaje likae sawa, umeona? Kwa hiyo pale tukifika cha kufanya, tufanye juu chini tuweze tujue tunaongea naye vipi Shemu Isabela.
Shemeji, hili swali liishe.
Unajua mambo yetu mengi yamesimama kwa sababu ya jambo hili.
Jambo moja tu.
Jambo moja.
Jambo moja tu.
Sahihi.
Mambo yetu yote yameganda, hatufanyi chochote.
Alafu ukizingatia yule pale ni familia mwanangu.
Umeona?
Yaani familia alafu ni kama brother yani jinsi tulivyokuwa tunaishi mwanangu, alafu mwenzetu anapata matatizo yani.
Na ukikumbuka ile siku ya mwisho kabisa tunafanya pale ile tunafanya kazi.
Hatujafanya kazi siku ile.
Hatujafanya kazi kwa sababu yake yeye.
Hatujafanya kazi kabisa.
Da, na cha kufanya pale. Tujue tu ni namna gani tunaongea naye. Ili mradi haya mambo yakae sawa.
Ili aweze kulielewa hili swala.
Kama unajua nini? Ndio maana mimi kwenye haya maisha waga, yani nilikataa kabisa kuishi na mwanamke. Hiki ndio maana sipendi kuishi. Bora nibaki kuwa yani nibaki kuwa bachelor.
Awe mwanangu naye muoga kinoma yani.
Ah we. Sasa kama kwa ndio
Wewe acha uoga mwanangu.
Bwana
kwa maisha kama nimuona mwanangu Shabani siku ile na mawazo tele.
Sure. Ni sahihi.
Bwana sema tuachane na sisi kicho tuletee tukafanye kinachotakiwa.
Ila unajua nini? Siku ile utakapokuwa umenitolea tu kiumbe changu na kuniletea hivi, najikuta mtu mwenye bahati sana, mwenye furaha sana hapa duniani. Naona kama dunia peke yangu yani.
Sijali.
Ila wewe mtoto umenipa chemsha bongo wewe. Sasa unajua ni mtu. Naomba basi upumzike hapa kidogo, niangalie kama huyu mbwa humo ndani ameshatoka. Sawa? Taratibu sasa.
Nimechoka. Sasa unaenda.
Niende nalo tu eti? Sawa mama. Wewe nilikwambia nini mimi? Eh? Si nilikwambia nisikukuta humu ndani?
Shabani, nisamehe mume wangu.
Kwa hiyo limeingilia huko limetokea huko, si ndio?
Mume wangu mimi naenda wapi?
Muda ule nilizungumza kwa maneno. Sasa nimeona umeshindwa kunielewa. Sasa ngoja nizungumze kwa vitendo, mpumbavu mmoja wewe.
Usinifanyie hivyo. Naomba basi kumbuka ndo langu moja tu Shabani.
Achana mimi mpumbavu wewe.
Shabani.
Nishakwambia utoke.
Shabani.
Toka nje, sitaki nikuone, toka.
Nisamehe.
Toka nje huko, sitaki nikuone, kwenda kwenda kwenda, sitaki nikuone. Nenda nenda, sitaki nikuone. Toka toka toka, sitaki nikuone, kwenda huko. Toka. Mpumbavu mmoja kabisa wewe. Malkia wangu. Nyongo mkalia hindi. Huyu mbwa mmoja huyu. Takataka kabisa. Nimekaa naye ndani miaka 3, hajawahi kutema mate.
Kazi ya kula na kujaza vyoo tu humu ndani. Kuwa huru. Saizi wewe ni madha mjengo. Lile swala lako nimeshalifanyia kazi mamangu. Sawa? Karibu mamangu katika jengo.
Aviola.